Okay, karibu sana. Kama unatafuta njia ya kijanja ya kukuza hela zako hapa hapa Tanzania, basi umefika sehemu sahihi kabisa. Leo tutaingia ndani kabisa kwenye fursa ya ukopeshaji binafsi. Yaani, ni wazo ambalo linaweza kubadilisha kabisa jinsi unavyofikiria kuhusu uwekezaji. Basi tuchimbe pamoja. Unajua, kila ukiingia kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu anasema wekeza kwenye hisa, nunua hisa. Na ni kweli, sio ushauri mbaya. Lakini hebu jiulize, umewahi kufikiria kama kuna njia nyingine? Njia ambayo labda haipigiwi kelele sana, lakini inaweza kuwa na faida kubwa zaidi na usalama wa kutosha? Sawa. Kabla hatujaingia kwenye hii kitu mpya, hebu tuanze na yale mambo ambayo wengi wetu tunayafahamu. Unajua, pale ambapo safari za wawekezaji wengi huanzia. Ya, hizi ndizo chaguzi za kawaida. Hisa, ambapo unamiliki kipande kidogo cha kampuni. Hati fungani, ambapo unaikopesha serikali au kampuni. Na mifuko ya pamoja, ambapo mnakusanya pesa na watu wengine ili kuwekeza kwa pamoja. Zote ni njia nzuri, lakini sio njia pekee zilizopo. Na hapa sasa, hapa ndipo mambo yanapoanza kunoga kweli kweli. Hebu tuyaweke pembeni kidogo yale tuliyozoea na tufungue macho kuangalia upeo mpya kabisa wa uwekezaji. Okay, hebu angalia hapa. Upande wa kushoto tunaona zile njia za jadi tulizoziongelea, lakini hebu tazama upande wa kulia kuna kitu kinaitwa uwekezaji mbadala na kinara wake ukopeshaji binafsi. Sasa najua unajiuliza, hii ni nini hasa? Kwa lugha rahisi kabisa, fikiria hivi. Wewe unakuwa benki. Simple. Badala ya biashara kwenda benki kuomba mkopo, inakuja kwako wewe mwekezaji. Unatoa mkopo moja kwa moja na faida yote inayotokana na riba inakuja kwako. Yaani, unamwondoa mtu wa kati na kunufaika wewe moja kwa moja. Na usifikiri hii ni ishu ya Tanzania tu, la hasha. Hii kitu ni global phenomenon. Yaani duniani kote, ukopeshaji binafsi ni moja kati ya sekta za uwekezaji zinazokuwa kwa spidi ya ajabu. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha hela za wajanja, wawekezaji wakubwa, zinaelekea huku na wanaona matokeo. Sawa sawa, faida tumeiona. Lakini swali la msingi na muhimu zaidi kwa mwekezaji yeyote, na najua na wewe unajiuliza, ni hili. Je, pesa zangu ziko salama? Hebu tuangalie hili swala la ulinzi. Hili swali ni la maana sana. Unapoweka hela yako mahali, unataka amani ya moyo, sio? Wengi hufikiri hisa ni salama, lakini kuna kanuni moja muhimu sana inayoitwa nadharia ya mpangilio wa malipo, ambayo inatupa picha tofauti kabisa. Sasa hebu fuatana na mimi hapa. Fikiria kampuni imepata shida, inakaribia kufilisika. Sheria inasemaje? Watu wa kwanza kabisa kulipwa ni wale walioikopesha kampuni, yaani wakopeshaji. Na wanahisa, I say wao wanasubiri mwisho kabisa, baada ya madeni yote kulipwa. Na mara nyingi wanakuta patupu. Kwa hiyo, nani yuko salama zaidi? Mkopeshaji bila shaka. Na usalama hauishii hapo tu. Hii mikopo inakuwa na backup ya nguvu. Yaani, tunazungumzia dhamana halisi, vitu unavyoweza kuvishika, nyumba, magari na hata hati fungani za serikali. Maana yake nini? Hata kama mambo yakienda vibaya sana, kuna mali halisi ambayo inauzwa na wewe unapata pesa yako. Sawa, tumeielewa hii concept vizuri sasa. Lakini swali ni, je, unawezaje kuingia kwenye huu mchongo? Hapa hapa Bongo. Na hapa ndipo tunakutana na CashMe Tanzania. Hawa ndio wa kwanza kabisa kuleta hii fursa nchini. Kazi yao ni rahisi, kukuunganisha wewe mwekezaji moja kwa moja na zile biashara imara zinazotafuta mikopo. Na sasa shika vizuri hili namba. Faida inayowezekana kwa mwaka kupitia jukwaa lao ni hadi asilimia 36. Ngoja nirudie tena. Asilimia 36. Faida hii yote inakuja kwako kwa sababu wewe ndiye unakuwa benki ukiondoa gharama za katikati. Na jambo la muhimu zaidi ya yote, hii siyo biashara ya chini ya mwembe. Uwekezaji wote kupitia CashMe unasimamiwa na Mamlaka ya Usimamizi wa Masoko ya Mitaji Tanzania, yani CMSA.
Hiki ni chombo cha serikali kinachohakikisha kila kitu kinafuata sheria na hela yako iko salama. Okay, tumeiona fursa, tumeiona faida na tumeona usalama. Sasa nini kinafuata? Unafanyaje ili uanze? Na hapa ndipo kuna habari njema zaidi. Kuanza hakukugharimu hata shilingi moja. Yaani, kujiunga kama mwekezaji kwenye jukwaa la CashMe Tanzania ni bure kabisa. Hakuna cha kiingilio, hakuna gharama zozote za siri. Basi, kama umeshawishika na unataka kujua zaidi au labda uko tayari kuanza, chukua hizi taarifa. Ingia kwenye tovuti yao cashmetanzania.com, au kama unapenda maongezi, chukua simu yako uwapigie kwenye namba hiyo hapo. Na tunapomalizia, hebu tujiachie na hili wazo. Pamoja na fursa kama hizi za ukopeshaji binafsi kuingia nchini, je, huu ndio mwanzo wa zama mpya kabisa za uwekezaji Tanzania? Zama ambapo mtu yoyote kama wewe anaweza kupata faida za hali ya juu huku mtaji wake ukiwa salama. Fursa iko mbele yako.